Karata ya tano Makureishi walioiteza ni ya kuwadhoofisha Bani Hashim kiuchumi. Kama tujuavyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, na imo katika vitabu vya fiqhi vya hadithi. Ukiangalia Bulughul Marami kwa mfano, utaona Subulus Salami sherehe pia imeeleza kwamba watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawapokei sadaka wala hawapokei zaka, na kina Imam Ali ni aula bao walikuwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaharamishia zaka na sadaka, na Ahl Bait wale ambao wanzana nao mani masharifu, kwa fiqhi zote yakubaliwa, kwa kuwa wao hawali sadaka, hawapokei zaka. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaekea kitu fulani ambacho msaada wao watapata katika pesa hizo. Msaada wenyewe wataupata katika kitu chaitwa khums, na khums imethubutu katika Qur'ani, haikutajwa katika hadithi tu, na katika Qur'ani ukisoma wa'lamu annama ghanimtum fa anna lillahi khumusahu wa lirrasul. Sasa ile khumusahu ndiyo hiyo. Sasa mule ndimo ambapo muna fungu la watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mungu ambazuia zaka, ambazuia na sadaka, ambaekea katika khums. Khums ni 1/5, yani 20%, asilimia 20 ya pato fulani la Waislamu litatukuliwa, ambamo ndani yake mtakuwa na sehemu ya kuwatazama masharifu. Sasa hii ni aya ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni hukumu ambayo ikitumika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na aya ya Qur'ani hukoma kutumika ikiwa inshuka aya nyingine imeifuta aya ile, hukumu ile imeondolewa. Na hukumu ya Qur'ani huondolewa na aya nyingine ya Qur'ani ikanasikh ile ile, ikawa hukumu ile haitumiki tena. Sasa katika historia ya Kiislamu hakuna mahali popote ambapo imeshuka aya, hamna katika Qur'ani aya yoyote ambayo imenasikh aya hii ya khums. Na baadhi ya madhhab, dhehebu moja tu, yasema kwamba hadithi yaweza kunasikh Qur'ani, lakini hata hadithi hakuna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo khums bas inkoma. Sasa katika upande mmoja wa kuwamaliza Ahlul Baiti kiuchumi ilikuwa ni kuwazuilia hili fungu la khums, kwa sababu hali ilivyokuwa wakati ule ilikuwa Waislamu wakisaidiwa na dola, wakipaa ruzuku zao na dola. Sasa Waislamu wengine wakipawa katika hizo zaka na mali mengine ya Baitul Mali, hawa watu wa nyumba ya Mtume wakipawa hiyo khums. Sasa khums ikishaondolewa na zaka na sadaka hawana ruhusa kula, watakuwa hali gani wao? Kwa hivyo khums ikaondolewa. Mara tu Abu Bakar Siddiq aliposhika utawala, jambo la kwanza alilolifanya ni kuondoa khums. Ikawa sasa watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walazimika kungojea ruzuku za Baitul Mali, hawana ndia ya kuishi. Kwa hivyo karata iliyotezwa ni hii.
Na ikaja ikasemwa kwamba kile alichokiwata Mtume sallallahu alaihi wasallam chake mwenyewe, mbali alichompa binti yake kama Fidak. Alipokwenda Bibi Fatima, Khalifa Abubakar akamwambia, la, Mtume amesema kwamba yeye harithiwi, kwa hivyo huwezi kupata kitu cha babako. Amemwambia nani? Amenambia mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambie wewe, asindokeze mimi mrathi wake, kwamba usije binti yangu ukaja ukaudai urathi kwa sababu mimi nishasema sirithiwi. Mimi hakunambia. Mume wangu Ali bin Abi Talib hakumwambia, hakuna mtu yoyote aliyemwambia katika nyumbani. Isitoshe, hakuna sahaba mwingine yoyote aliyemsikia Mtume akisema hivyo, unamsikia wewe peke yako, kwa sababu hadithi ya kuwa Mtume harithiwi impokewa na Abubakar peke yake. Hamna Umari, hamna Uthmani, hamna Ali. Hata Bibi Fatima katika kukasirikiana na Saidina Abubakar hakusema naye mpaka akufa, hakusema naye mpaka ankufa, na akamzuia mumewe asimjulishe kifo chake wala alipozikwa. Sasa Fatima ni mtu ana daraja yake kwa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aweza kuchukua hatua kama hizo baada ya kusifiwa na Mungu namna alivyosifiwa na Mtume, baada ya kumsifu namna alivyomsifu. Lakini ala kulli hal, tunazungumza hapa ni kwamba karata zilizotezwa ilikuwa ni kuwafukarisha Ahlul Bait kwa kuwazuia kile ambacho wengeweza kupata, wakawa ni watu, akawa mwanadamu apata kitu anacho, si maskini. Mtu akishakuwa maskini mtabu sana, atatawaliwa tu, hana uhuru. Maskini hawezi kusimama imara, atayumba yumba kwa sababu ya dhiki. Ndaa ikishamshika watoto, ikiwa yeye mwenyewe aweza kustahimili ndaa watoto, manake ni haramu kula yeye sadaka, ni haramu kula watoto wake sadaka. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba alichohusia Mtume wapawe watu wengine wasiokuwa katika Ahlul Bait, ile intimizwa cha Ahlul Bait tu ndicho ambacho kilizuiwa.